Audio Jungle.
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Yo. Back. Yo.
Huwa wanakufananisha sana sasa mashabiki wako, huwa wanakufananisha sana na wasanii wengine ambao walikufanya movie huko nyuma awali. Nasema mtu anakuambia mbona jamaa anafaa sana Kanumba. Vipi comment hizo unazipokeaje?
Tunazipokea hivyo hivyo, nenda nazo hivyo hivyo na upepo, si unajua nimeshaongea hata mwanzo hapa niliongea, nilisema bro ashapumzika, tulishampumzisha. Kwa hiyo Watanzania sasa hivi wanachotakiwa ni kutupa nafasi na kutupa time sisi ambao tunakuja tunachipukia. Kama walivyofurahi kwamba kwenye tuzo amepewa mtu ambaye anachipukia, mtu mgeni, mtu mpya. So wajua hata huyu mtu mpya wakimpa time ya kumwangalia, jicho ya kumwangalia, basi anaweza kuleta mabadiliko makubwa zaidi, zaidi na zaidi. Pia sisi tunashukuru mchango wa kaka zetu ambao wengine tulishawapumzisha na walitangulia, wana mchango mkubwa, kwa sababu bila wao tusingekuwa hapa sisi. Kwa hiyo sisi tunaheshimu, lakini kikubwa sisi tuendelee kuwaenzi na kuongelea vizuri kwa sehemu waliofanya, lakini kikubwa inabidi tuende mbele. Watanzania watupe nafasi sisi wapya, watufananishe hata na wengine kaka zetu ambao bado wako hai, watufananishe ili waendelee kutupa hasira, watufananishe hata na watu wa nje. Lakini kuanza kusema hivyo kwa ndugu yetu bro ambaye tumempumzisha, tumwache apumzike, watupe time sisi wapya, watupe time, tunaomba mtupe time. Yeah.
Moja kati ya kitu ambacho kilio kikubwa sana kwenye industry yetu ya Bongo Movie ni kwamba watu wanasema imedumaa, haivuki mipaka kama wanavyovuka wasanii wa muziki Bongo Flava.
Wa muziki.
Alifanikisha hilo hayati marehemu Kanumba, alifanikisha kuvuka mipaka Nigeria, wapi Ghana, baadhi ya nchi za huko, lakini hakuna msanii mwingine ambaye aliwahi kufanya hivyo. Watu wanatabiri makubwa sana kwako kutokana na tuzo ambayo umeichukua juzi na kazi zako ambazo unazifanya. Hii kwako unaitazamaje?
Yeah, sasa hapo ndo tunarudi pale pale, nasema wanipe time, kwa sababu leo leo nimechukua tuzo, leo leo siwezi kwenda nje nikafanya kazi labda na msanii fulani, unajua kila kitu kinahitaji time, umeona. Kwa mimi naomba wanipe time. Mambo makubwa ya kuiheshimisha industry yetu, kuitangaza nchi yetu kitaifa, watayaona tu. Siwezi nikaanza kuyaongelea kwa sababu nitakuwa kama nashindana kwa maneno, lakini mimi kikubwa waga napenda kufanya kazi juu ya kazi. Si wanatamani hivyo vitu, basi wanipe time na wataviona. Wasipoviona ndo waanze kusema ni yale yale bora fulani, lakini kuanza kunijaji mapema hivi ni ngumu bro. Kwenye maisha yoyote, hata angekuwa ni yeye kwenye nafasi yangu, it's not good. Lakini wakinipa time waone naweza kufanya makubwa, naweza na nitayafanya na watayaona. Kama hapo nyuma waliweza kunipa hiyo heshima kutokana na makubwa kidogo ambayo nimeyafanya, je, imagine sasa hivi wakinipa support na nguvu kubwa zaidi, nini kitafanyika? Maana yake kikubwa zaidi. Yeah.
Ndugu zako, kaka zako waliokutangulia, wao wana mchango gani hasa kwako katika tasnia?
Wana mchango mkubwa kwa sababu wamenyonyesha njia. Kuna wengine nilifanya nao kazi waliniumiza, lakini ndani ya kuumia nilijifunza. Wengine walinitreat vizuri, ndani ya kunitreat vizuri nilijifunza kwamba kwenye maisha au katika utafutaji utakutana huyu ambaye atakuumiza, atakufanya ujihisi unachofanya hakina thamani, ukate tamaa, lakini utakuja kumpata mtu ambaye atakupa moyo, atakutreat vizuri mpaka uone kumbe unachofanya kina thamani kubwa kama yeye. Kwa wote ambao waliniumiza na ambao walinifariji, mimi wote kwangu wana mchango mkubwa, kwa sababu bila hao nisingefika hapa. Kwa Mungu aendelee kuwaweka.
Mmoja kati ya msanii mkubwa ambaye nilifanya naye story hapa hata wiki moja iliyopita, alizungumza kwamba jinsi ukitaka kumkataa msanii ambaye anakuja ni kumtajia dau kubwa ambalo hana uwezo nalo. Hiyo ndio kukutana nalo utajua, yani ukitaka umkatae msanii ambaye anaanza, anakuja, labda akuweke kwenye movie yake, yani utoe support yoyote, ni kumtajia dau kubwa.
Sorry, sijaelewa swali.
Nataka ufahamu kwa upande wako, labda ushautajiwa dau, kutajiwa dau kubwa kumweka msanii ambaye ni mkubwa, yani msanii ambaye ana umaarufu.
Uzuri bado sijabahatika kuandaa project afu nikamwita msanii mkubwa aje kushiriki kwenye project yangu. Unajua project nyingi ambazo mimi huwa naandaa na wenzangu ambao tunachipukia, unaelewa? Afu kwa sababu project zetu ni low budget, unajua yani tunaungaunga. Kwa hiyo shangaa tukashoot wiki hii, tukapumzika wiki mbili, tukapata tena hela tukaingia tena kushoot. Unaelewa? Sasa ukishamuita msanii mkubwa na bajeti yako ya kuungaunga, maana yake utafeli. Shangaa umemshoot sini hii anaamka, alafu au umemshoot sini hii anarudi ofisini, alafu ana sini ya kuamka, wewe hujamlipa, kwa hiyo unajikuta sini ambao anaamka hujashoot, alafu umeshoot ambao anarudi, tayari ushachanganya kwenye movie. So sijajua huwa kwa nini wanafanya hivyo, kwa sababu sijaifanya nao kazi. Yeah, yani sijaenda kazi nikamwita msanii mkubwa sasa hivi, maybe mwaka huu kwa project ambazo zinakuja.
Napita kwenye Instagram yako, moja kati ya kitu ambacho sasa hivi Safi, promote sana Jeshi la Ukombozi. Hiyo ni nini hizo?
Ya, hiyo ni filamu nimeiachia, ipo YouTube katika channel yangu inaitwa Jitu la Msituni Film. Huko ndo hapo hata trailer watabahatika kuiona huko na baadhi ya project zangu zingine kama short film na full movie zingine. Kuna zingine nitaziweka YouTube, kuna zingine nitapeleka kwenye TV, kuna zingine zitawekwa kwenye application. Yani nataka mtu akiingia, yani sehemu yoyote akutane na kazi za ISARITO. Akiingia YouTube akutane na kazi ya ISARITO, akiingia kwenye application labda tofauti tofauti akutane, akienda kwenye TV akutane. Kwa ni hiyo ndio maana nasema tunajaribu kurudisha heshima, tunajaribu kusambaza kazi zetu ziende kwa sehemu kubwa. Yeah.
Kwa Jeshi la Ukombozi ile ni kama ya vita.
Ni full movie, sio kama vita, ni movie ya kivita.
Sababu kuna vifaru nini
Kaangalia. Ingia YouTube kaangalia.
Umetuletea bidhaa nyingine.
Mlinzi hii ni project ambayo tena tunaachia leo tarehe 5, lakini uzinduzi wa hii movie utafanyika hapa hapa Mlimani City tarehe 22. Tiketi kwa watu wa kawaida 30,000, VIP 50,000, lakini pia kutakuwa na kadi za mwaliko. Tulitaka tuweke kadi za mwaliko pekee, lakini tukaona tushirikiane na watu wote, kwa mtu ambaye atataka kujiunga pamoja na sisi kuja kutazama. Kwa hiyo tukaona bora tuweke hata kiingilio kuweza kuchangia. Si unajua maeneo ya watu hatuweki bure. Kwa hiyo tukasema basi tuchangiane wote tuje tu enjoy, kwa sababu kuangalia movie cinema ni kuna raha yake bwana. Kwa hiyo karibuni ndugu zangu wote kwa pamoja tuje tuangalie filamu yetu ya Mlinzi.
ISARITO ni kwamba wasanii wengi wa Tanzania ni wachache sana ambao wanaigiza movie kama hizi za vita, za ngumi, nini. Unahisi kwa nini?
Unajua kuna mwingine tu amejiwekeaje kucheza movie za action au ajui au hawezi, unaelewa? Kuna mwingine anapenda tu movie za drama. Lakini kama nilivyosema, industry yetu ya Tanzania inahitaji kila kitu cha kitofauti. Yani sio waigizaji bora tu, inahitaji utofauti. So pia inahitaji waigizaji wa tofauti. So mimi nikaona ili kuweza kucompete na soko la nje pia ni kuwa multi-purpose. Naelewa ukija kwenye action fresh, ukija kwenye drama fresh, ukija kwenye horror ambayo movie za kutisha fresh, ukija kwenye zile movie wanaita sci-fi sijui zile za kiscience na zenyewe fresh, ukija zile za kufikirika fresh. Kwa kote kote kama kiraka bro.
Unahisi uhaba wa vifaa labda pia unachangia?
Kwa sasa hivi sio sana uhaba wa vifaa, kwa sababu sasa hivi Watanzania hata waandaji wa filamu wamejaribu kununua vifaa vyenye uwezo wa kuweza compete na masoko ya nje. Kikubwa tu kinachotusumbua sasa hivi ni kwenye upatikanaji wa budget, yani baadhi ya kampuni kuweza kukuamini wewe, kukupa au kukukopesha au kufanya nini ili ukafanye kazi. Lakini kama baadhi ya kampuni au na mabenki yakiweza kuweza kutusapoti, kutupa budget na kutuamini, tunaweza tukafanya makubwa, kwa sababu sehemu za kuuza movie sasa hivi zipo na zinaingilika kama Netflix na sehemu nyingine, ndo kama kuna filamu zetu kuna nini. Kikubwa ni product nzuri, na product nzuri ni budget. Lakini tukisema eti sasa hivi hatuwezi kufanya kwa sababu ya vifaa, ni uongo. Vifaa vipo bro, watu wana vifaa, umeelewa bro? Watu wana equipment wamezifungia ndani, lakini ukienda pale kuchukua tu ndo hiyo hela unaotajiwa ndo mtihani. Kwa hiyo kikubwa sasa hivi ni budget na kampuni kutuamini, serikali pia kuendelea kutusapoti zaidi kama ilivyoanza kutusapoti, na tumeona support yake mwaka jana hapo 2021 kwenda kuweza kuandaa zile tuzo ambazo zimetuheshimisha na tumeweza kujua kwamba kumbe serikali inatuangalia. Yeah.
Umezungumzia hapo, tumalizie kwa hili kwenye mahusiano vipi? Tumezungumzia kwa maisha yako ya movie, lakini pia kuona kwa mambo yetu yani.
Leo bro tumekuja kuongelea Mlinzi. Kwa hiyo leo tuiache iwe ya Mlinzi.
Tunamweka pending.
Tuache iwe ya Mlinzi. Ipo siku tutaongelea mahusiano. Tukianzisha tu mahusiano hapo tutaanza kufungua vitu vingi.
Lakini unaficha sana mwanzo mwanzo.
Leo kazi, leo kazi.
Kule kuna kwambia kwamba ili mradi utoboe kwenye game lazima utoke na Wema Sepetu.
Kazi bro, leo kazi. Tuongelee kazi. Yeah, tuongelee kazi.
Bwana bro, shukrani sana kuzungumza vitu vingi sana. Nadhani next time tutapata time nzuri ya kuongea mengi zaidi.
Shukrani sana. Nashukuru.
Asante.